Mtazamaji wa Star TV popote pale ulipo, kwa moyo mkunjufu karibu katika Star TV Habari. Kwa wakati huu yako mengi sana yaliyojiri kutwa nzima, lakini miongoni mwa habari za uhakika ambazo zimepita katika chumba chetu cha habari ni pamoja na Rais wa Cape Verde Jose Maria Pereira Neves azitaka nchi za Afrika kuimarisha demokrasia na utawala bora. Kwa hayo na mengine mengi, kwa moyo mkunjufu ni kusihi ungane nami hadi tamati. Karibu kwa muhtasari. Serikali kutazama upya maslahi ya watoa huduma za kisheria ili kupata matokeo bora ya haki nchini. Wachimbaji wadogo watatu wahofiwa kupoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi kwenye mgodi wa dhahabu wa kikundi cha Nkindi. Kwa habari za biashara na uchumi kwa usiku huu, serikali ya Tanzania na Italia zaahidi kuimarisha ushirikiano katika sekta za kimkakati. Katika habari za kimataifa, rais wa Marekani Donald Trump asema ushuru wa Marekani kwa Canada na Mexico na China ni muhimu. Na katika habari za michezo na burudani, Ali Kamwe asema licha ya klabu ya Simba kuwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC, nafasi ya ubingwa bado iko wazi. Na upande wa habari za michezo kimataifa, jiji la Kansas Marekani latenga bajeti ya zaidi dola milioni 40 kwa ajili ya fainali za kombe la dunia. Mwenyeji wako ni mimi Kinara Charles Machugu. Karibu moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa, ambapo Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ili kufikia lengo la utawala wa sheria, serikali ina wajibu wa kutazama upya maslahi ya watoa huduma za kisheria kwa matokeo bora ya haki nchini. Mwanahabari wetu Naishoki Makeseni toka jijini Dodoma ametuandalia undani wa habari hii.
Katika shughuli iliyoongozwa na Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya maadhimisho ya Siku ya Sheria Kitaifa sambamba na kuzindua mwaka mpya wa kazi za mahakama 2025. Wakati akiwahutubia washiriki wa tukio hilo, Rais Samia amesema serikali haina budi kuangalia upya maslahi ya watumishi wa sekta hii inayodhibiti uvunjifu wa sheria nchini.
Ni wajibu wa serikali kutengeneza mazingira mazuri na vivutio kwa utendaji wa mahakama. Hivyo basi, maombi yaliyowasilishwa na Tume ya Utumishi wa Mahakama yanaendelea kufanyiwa kazi hatua kwa hatua na kwa jinsi hali ya uchumi inavyoruhusu. Mtendaji mkuu wa mahakama kwa wakati mwafaka atawajuza hatua iliyofikia.
Ujumbe huo wa rais umewadia baada ya hotuba ya rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi iliyoeleza namna kipato dhaifu inavyoathiri utendaji kazi kwa mawakili.
Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya kwanza kubwa tunaokabiliana nayo ni wakati tunafanya msaada wa kesi za watu wanaotuhumiwa kwa makosa makubwa kama makosa ya mauaji. Wakati fulani unakuta malipo inaanza 100,000 au mpaka 300,000, ambayo kimsingi unakuta hayatoshi hata kuandaa shajara tu. Lakini mtu anatakiwa akatetee mtu ambaye anatakiwa eza anyongwe au aachiwe. Kwa hiyo wakili anakuwa kwenye dilema kiasi cha kushindwa kufanya kazi yake kwa uweledi.
Mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari amesema watafanya mabadiliko katika sheria zilizopitwa na wakati. Jaji mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma akisema kwa kuwa wamebaini ardhi ni chimbuko la migogoro mingi mahakamani, wataongeza nguvu eneo hilo.
Nitoe rai kwa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kufanya utafiti wa kina na kuielewa vizuri dira hii ili kuhakikisha kwamba tunarekebisha na kutunga sheria zitakazokuja kutungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazoendana na dira.
Mwaka tayari huu ni mwezi wa pili, tumebakiza pengine miezi 10 kabla ya dira haijaanza, na dira itakapoanza wananchi wataanza kuwa na matarajio, na tusipojitayarisha mapema lawama zitarudi kwetu.
Safari ya kuifikia siku hii muhimu kwa mahakama ilitanguliwa na juma zima la kutoa elimu ya sheria kwa wananchi ili kudhibiti uvunjifu wa sheria ambao ni dhahiri duniani kote. Naishoki Makeseni, Star TV, Dodoma.
Shukran Naishoki Makeseni. Wachimbaji wadogo watatu wanahofiwa kupoteza maisha baada ya kufukiwa na kifusi kwenye mgodi wa dhahabu wa kikundi cha Nkindi uliopo kwenye eneo la Mwime, manispaa ya Kahama kule mkoani Shinyanga. Tukio hili la watu kufukiwa na kifusi lilitokea Jumamosi ya wiki iliyokwisha, ambapo mpaka kufikia jioni ya leo tayari miili miwili ilikuwa imekwisha tolewa. Mwanahabari wetu Shaban Alei na taarifa kamili.
Huzuni na majonzi ya wachimbaji wadogo katika mgodi wa kikundi cha Nkandi eneo la Mwime manispaa ya Kahama kufuatia wachimbaji watatu kuangukiwa na kifusi cha udongo. Juhudi za uokozi zinaendelea zikikabiliwa na teknolojia duni na kusababisha kuchelewa uokozi tangu tukio hili litokee Jumamosi wiki iliyopita. Wakiongea na kituo hiki, baadhi ya wachimbaji wadogo wameomba uchunguzi ufanyike kwenye eneo hilo.
Chanzo ni ubovu tu wa maduara, kwa sababu yale maduara ni ya zamani sana. Yale maduara kama nafikiri yale maduara yana miaka mingi, kwa sababu yameanzishwa mwaka 2018. Kwa hiyo kilichochagiza pale ni ubovu tu wa maduara.
Nafikiri sasa viongozi wetu wajifunze, wazingatie, wao wanachunguza kabla ya watu hawajafanya kazi. Kwa hiyo hapa sasa ningependa uongozi usimame imara ili hili jambo lisijirudie tena na likome.
Nikasikia huko duarani imekula watu, nikasema imekula watu wa wapi hawajulikani. Nikaanza kuulizia watu, akasema wa Bariadi yote. Nikasema ngoja niende. Kwenda kuja huku nikamwona baba, akasema kaka yako ameshafariki.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Kahama pamoja na mkaguzi wa migodi wilaya ya Kahama wanatoa ufafanuzi juu ya tukio hili.
Zoezi la uokoaji limeendelea na mpaka sasa hivi ninavyozungumza tayari mwili mmoja tumeshafanikiwa kuutoa kwa kushirikiana na ndugu zetu wananchi na wachimbaji wadogo wadogo, na zoezi la kutoa miili hiyo mingine miwili, zoezi hilo linaendelea.
Katika shughuli za uchimbaji walikuwa wanarekebisha pampu kwa ajili ya kuvuta maji. Kwa hiyo kuna gema lilikuwa limefyatuka kutoka juu ndio likawa zuri.
Shabani Alei, Star TV, Kahama, Shinyanga.
Pole kwa familia zote ambazo zimepoteza hao wapendwa wao. Rais wa Cape Verde Jose Maria Pereira Neves amezitaka nchi za Afrika kuimarisha demokrasia na utawala bora ili kuepuka kujirudiarudia kwa makosa yaliyotokana na nchi hizo kutawaliwa na wakoloni na kusababisha baadhi yake kuendelea kudai fidia hadi sasa.
Hafla ya ufunguzi wa mwaka 2025 Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imefanyika Jumatatu hii Februari 3 katika makao makuu ya mahakama hiyo jijini Arusha, na Rais wa Cape Verde Jose Maria Pereira akiwa mgeni rasmi ameonya dhidi ya ongezeko la migogoro mikubwa barani Afrika inayodumaza maendeleo na kuumiza watu wengi, chanzo kikiwa ni kutozingatiwa kwa haki za binadamu na utawala bora.
Naipongeza mahakama hii kwa kuchagua kauli mbiu ya ulipaji fidia kuendeleza haki kwa watu wa Afrika. Hata hivyo, suala la fidia ni zaidi ya ulipaji fidia, kwani inajumuisha mambo makubwa, hususan uponyaji wa majeraha ya kihistoria. Haitoshi kuishi katika kulaani na kukemea kwa maneno. Miaka ijayo kuna watu watadai fidia kutokana na migogoro yetu wenyewe na sio wakoloni. Tujiondoe katika ukoloni wa akili.
Kauli mbiu ya mwaka wa mahakama 2025 ni kuendeleza haki kupitia fidia, na kwa mujibu wa rais wa mahakama hiyo Jaji Imani Aboud kutoka Tanzania, uchaguzi wa kauli mbiu hiyo umezingatia hali halisi ya dhamira na mahakama hiyo katika kuhakikisha watu waliopitia na wanaopitia madhira ya ukandamizaji wa haki za binadamu wanalipwa fidia.
Uchaguzi wa kauli mbiu umezingatia masaibu na madhira ambayo Afrika tumepitia katika nyanja za kijamii na kiuchumi. Tuna dhamira kuu ya kupambana na uvunjaji wa haki za binadamu na si tu katika milengo ya kisiasa. Nasisitiza kuwa katika jambo hili inatupasa Waafrika wote kushikamana.
Hata hivyo, pamoja na msisitizo wa kulipwa fidia kwa Waafrika walioathirika kutokana na utawala wa ukoloni, bado hata sasa kuna changamoto ya kutolipwa fidia kwa watu na jamii kadhaa kutokana na hukumu zinazotolewa na mahakama hiyo, na ndio hofu ya wanasheria Fulgence Masawe kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Dr. Elifuraha Laltaika, mhadhiri na mtaalamu wa sheria za kimataifa.
Hii fidia tunayozungumzia kwenye haki za binadamu, kuna madhila ambayo tufanyiana wenyewe hata baada ya kupata uhuru.
Kuna nchi ambazo zimekuwa na machafuko, kuna nchi ambazo uongozi wake umekuwa sio thabiti sana, zinaumiza wananchi wake.
Kesi ambazo tayari zimeshaamuliwa ni vizuri zikakamilishwa kwa kutoa fidia stahiki.
Ufunguzi wa mwaka 2025 wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu umekwenda sambamba na kuanza kwa kikao cha kawaida cha 76 cha mahakama hiyo, ambapo majaji watasikiliza mashauri mbalimbali na kutoa hukumu. Angelo Mwoleka, Star TV.
Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda amesema serikali ipo katika mpango wa kuleta wataalamu wa mazingira ili kufanya tathmini ya magugu maji ambayo yamekuwa yakisababisha kuharibika kwa injini za feri zinazofanya safari zake katika kivuko cha Kigongo Busisi jijini Mwanza. Mwanahabari wetu Grace Mbise na undani wa habari hii.
Imekuwa kama mazoea sasa kutatizika kwa safari katika eneo la Kigongo Busisi kunakoelezwa kuchangiwa na wingi wa magugu maji katika eneo hili yanayoharibu vivuko vinavyofanya safari zake hapa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda anafika na kushuhudia msafara mrefu wa magari na abiria ambapo ni kama mkutano wa hadhara hivi. Mtanda amesema tayari ameongea na katibu mkuu anayesimamia mazingira kumwomba aongeze nguvu ya kuleta wataalam pamoja na wadau wengine wa mazingira kufanya tathmini ya magugu maji ambayo yamekuwa yakisababisha kuharibika kwa injini za vivuko hivyo.
Nimeongea na katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya mazingira kuiomba serikali ituongeze nguvu. Kesho wakuu wa wilaya wawili na taasisi zinazosimamia bonde la Ziwa na wakuu wa wilaya na NGOs ambazo zinashughulika na masuala ya mazingira watakuja kufanya tathmini juu ya magugu maji ambayo yako maeneo haya yanayosumbua feri zetu zisiweze kufanya kazi kama inavyotakiwa.
Katika hatua nyingine, Mtanda pia amesema mpaka sasa ujenzi wa daraja la JPM imefikia asilimia zaidi ya 98 na matarajio ya serikali ni kuona daraja hilo linakamilika mwishoni mwa mwezi huu wa pili au mwanzoni mwa mwezi wa tatu mwaka huu.
Tayari na matarajio ya serikali ifikapo mwezi wa pili mwishoni au mwanzoni mwa mwezi wa tatu daraja la Kigongo Busisi liweze kufanya nini? Kuzinduliwa. Ni daraja ambalo utatumia dakika 5 kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wanaotumia kivuko hicho wameiomba serikali kuharakisha mpango huo, kwani eneo hilo limekuwa kero kwao.
Mimi nimefika hapa saa 2 jana usiku, mpaka muda huu sijavuka.
Kwa kweli tunaumia Watanzania. Tunaomba mtusaidie serikali, hata kama Mama Samia anaelewa, tunaomba tusimamie.
Hata hivyo, Mtanda mara baada ya kushuhudia foleni kubwa katika kivuko hicho analazimika kuyaamuru mabasi na magari madogo yaliyokuwa katika foleni hiyo kupita katika daraja la muda ili kupunguza msongamano huo. Grace Mbise, Star TV, Mwanza.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amewataka waandishi wa habari kuandika habari za haki madai bila hofu, hasa pale kunapokuwa na ukiukwaji wa sheria, kwani ikiwa changamoto haitozingatiwa haki itaendelea kucheleweshwa na haitowezekana kufanikisha malengo ya Dira ya Taifa 2050. Toka mkoani Geita, mwanahabari wetu Salma Mrisho na habari zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema hayo katika kilele cha siku ya sheria mkoani Geita. Katika juhudi za kuhakikisha haki inapatikana, na wanahabari wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuandika habari za haki madai na wasiwe na hofu kuandika habari hizo zinazoonyesha haki pale inapopindapindwa na watu wa ngazi mbalimbali ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Katika swala la haki madai, kuyatangaza watu wajue kuna mahala haki haijatimizwa vizuri, ili wale ambao wanawajibika kuhakikisha haki hiyo inapatikana kwa wakati, basi sote kwa pamoja tuweze kuona habari hiyo na kuifanyia kazi. Na mimi nataka niwahakikishie waandishi wa habari, wakati mwingine wa barazani ukitoa habari ambayo inaonekana haki inapindwa pindwa, watu wa serikalini wanakasirika. Tuna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaishi kwenye misingi ya utawala bora, anaishi kwenye misingi ya maridhiano na 4R zinatekelezwa kwa kiwango kikubwa. Kweli kifua mbele.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Geita Kelvin Mhina amesema kwa mwaka 2024 kwa ngazi ya Mahakama Kuu mashauri 288 yalifunguliwa na kati ya hayo mashauri 264 yalikamilika, na mahakama zitaendelea kufanya kazi kwa weledi na kwa kuwahisha haki za wananchi.
Katika ngazi ya
Mahakama za hakimu mkazi Geita na mahakama za wilaya ya Geita, Chato, Mbogwe, Bukombe na Nyang'hwale, mashauri yaliyofunguliwa yalikuwa ni 1812 na mashauri 1405 yalimalizika, ambayo ni sawa na asilimia 78 ya mashauri yote yaliyokuwa yamefunguliwa.
Wadau wa sheria wamesema wataendelea kutoa elimu ya sheria mara kwa mara ili kuongeza uelewa kwa jamii.
Kulinda na kusaidia umma wa Tanzania katika masuala yote yanayohusiana na sheria au yanayohusiana kwa njia moja kwa moja au kando na sheria. Tano, wajibu juu ya ukuaji na endelevu wa TLS. TLS inawajibika kusimamia rasilimali zake kifedha, kuhakikisha kuna mipango endelevu ya kifedha inayowezesha utekelezaji wa malengo yake.
Tuungane pamoja kusimamia haki, lengo letu ni moja, kupata
Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Shukran Salma Mrisho. Mahakama Kuu ya Tanzania imewataka wadau wa sheria kushirikiana na serikali katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050 ili kuliwezesha taifa kupiga hatua kubwa katika kuwaletea wananchi maendeleo. Mwanahabari wetu Sadiki Hunga kutoka mkoani Mara na undani wa habari hii.
Ni katika ufunguzi wa shughuli za mahakama nchini na uhitimishaji wa siku ya sheria mkoani Mara. Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Musoma, Mheshimiwa Fahamu Mturia, na mwanasheria mkuu wa serikali mkoani hapa wameyasema hayo na kusisitiza kuwa dira ya taifa ya maendeleo ya 2050 inaendana na utoaji wa haki.
Tanzania ya 2050 inatarajiwa kuongozwa na kusimamiwa na Dira ya Maendeleo ya 2050. Mambo makubwa matano ambayo yana uhusiano wa moja kwa moja na utoaji wa haki nchini.
Utendaji haki huwa kwa lugha rahisi ni kudhihirishwa kwa huduma itolewayo kwa kuzingatia misingi ya ubora, weledi na ufanisi. Hii ndiyo maana ya haki wianishi, distributive justice.
Mwenyekiti wa chama cha mawakili TLS mkoa wa Mara, Onyango Otieno, na mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka wanaelezea changamoto mbalimbali zinazoikabili jamii.
TLS tunafahamu kuwa na tunaipongeza Wizara ya Katiba na Sheria na muhimili wa mahakama kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya upatikanaji wa haki kwa Watanzania.
Kwanza itaenda kuwasaidia wananchi katika kuhakikisha kwamba tunaokoa gharama, lakini la pili itawasaidia pia wananchi katika kuhakikisha tunaokoa muda kwa kufanya mashauri mengi yakaishia kwenye usuluhishi.
Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Musoma mkoani Mara imehitimisha wiki ya sheria na kufungua shughuli za usikilizaji wa mashauri mbalimbali mahakamani. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Na mtazamaji, tukitoka mkoani Mara, wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe wao wameiomba idara ya mahakama kuongeza nguvu zaidi kutoa elimu ya uelewa wa kisheria kuhusu namna ya kudhibiti migogoro ya ardhi kwenye maeneo ya machimbo madini ya dhahabu. Laudens Mkonda na undani wa habari hii.
Maeneo ya machimbo ya madini ya dhahabu yanatajwa kuwa na changamoto kubwa ya migogoro ya mara kwa mara ya ardhi inayochagizwa zaidi na uelewa mdogo wa kisheria kwa wananchi. Wakizungumza katika siku ya kilele cha wiki ya sheria, baadhi ya wananchi wameeleza kuwa kunahitajika nguvu zaidi ya wataalamu wa kisheria ikiwemo idara ya mahakama kutoa elimu ya mara kwa mara.
Sheria tulikuwa tuzifahamu, lakini vile wanapokuwa na Wanatuelekeza tayari tunakuwa tunafunguliwa namna tunapokuwa tunapata tatizo, changamoto, wapi tuelekee.
Mgogoro nyingi inakuja kupitia maana kusema hivi, unakuta labda mtu kagundua labda mwamba anataka afanye kazi na mwenye shamba hataki achimbe. Sasa pale inakuja kufuatacho pale inakuja utaratibu ule ambao kusema hivi, anakuja afisa ardhi anakuwa na upande wake.
Mkuu wa idara ya sheria halmashauri ya Songwe Wakili Prosper Msivala ameungana na wananchi kuwepo na migogoro hiyo ambayo mengine inatokana na utendaji mbovu wa mabaraza ya ardhi ya kata.
Utendaji wa mabaraza ya kata umekuwa chanzo cha kuleta migogoro ya ardhi katika wilaya ya Songwe. Licha ya kupatiwa mafunzo ya kutotoa hukumu isipokuwa kufanya usuluhishi, mabaraza mengi ya kata kwa tamaa ya fedha wamekuwa wapindishaji wa haki na wamekuwa wakiendelea kutoa hukumu kinyume cha sheria badala ya kutoa barua ya utambulisho pale wanaposhindwa kufanya usuluhishi.
Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Songwe Augustine Lugome ameeleza kuwa wanao utaratibu wa kutoa elimu ya uelewa wa kisheria kwa wananchi hao.
Kwa wale wanaofika mahakamani, tunajitahidi kutoa elimu kabla ya kuitwa kuingia kwenye chumba cha hakimu au mahakama ya wazi. Basi kwenye sehemu zetu za kupumzikia au ukumbi wa mahakama tunawakusanya, tunawapa elimu ya sheria.
Mkuu wa wilaya ya Songwe Solomon Itunda ametumia siku hiyo kukemea vikali vitendo vya ukatili wa kijinsia vinavyotokea mara kwa mara ndani ya wilaya hiyo.
Wapo watu ambao kwa makusudi, kulingana na mazingira yetu, wanafanya matukio ya ajabu na ya aibu kama wabakaji, kama walawiti, kama majambazi, jambo ambalo Mheshimiwa Hakimu mmelifanyia kazi kwa kiwango kikubwa. Walioletwa hapa mahakamani kwa sababu hizo, kesi zilisikilizwa kwa wakati na hukumu zilitoka kwa mujibu wa sheria.
Laurent Simkonda, Star TV, Songwe.
Shukran Laurence Mkonda. Chama cha Mapinduzi CCM chenyewe kimesema maandalizi ya sherehe za miaka 48 ya chama hicho yamekamilika kwa asilimia kubwa, huku kieleza baadhi ya mafanikio yaliyopatikana. Mwanahabari wetu Joyce Ngerangera toka jijini Dodoma na undani wa habari hii.
Taarifa ya kukamilika kwa maandalizi ya sherehe hizo imetolewa jijini Dodoma na katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo ya chama hicho CPA Amos Makalla, ambapo ametumia fursa hiyo kubainisha mafanikio kadhaa.
Pamoja na uwepo wa vyama vya siasa, bado nchi yetu tunaendelea kuongozwa na falsafa ya 4R katika kufanya siasa, na ndio maana Chama cha Mapinduzi kinaamini 4R zitasaidia sana kwa vyama vya siasa kuendelea kufanya siasa tukitofautiana kiitikadi, lakini nchi yetu ikibaki kuwa salama.
Aidha, CPA Makalla ameeleza kuwa mkutano huo utatumika kuwatambulisha wagombea wake wa urais katika uchaguzi wa mwaka huu.
Hili ni tukio pia la kipekee. Kama mnavyokumbuka maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu maalum ya kumchagua kwa kura zote za ndio 100% Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa CCM, wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais upande wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kamati kuu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uliridhia pendekezo la Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza na hatimaye kuthibitishwa na mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi.
Kutoka jijini Dodoma, Joyce Ngerangera, Star TV.
Asante Joyce Ngerangera. Wakati haya kijiri jijini Dodoma, wanachama Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro wenyewe wametakiwa kutoa taarifa ikiwemo za siri kufichua walioanza kampeni za mapema kutaka kuwania nafasi za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa mbeleni kinyume na miongozo ya chama hicho. Taarifa zaidi huyu hapa mwanahabari wetu Omar Hussein.
Kauli ya tahadhari kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM inatolewa na mwenyekiti wa chama hicho mkoa wa Morogoro, Mhandisi Joseph Masunga, katika maadhimisho kuelekea miaka 48 tangu ya kuanzishwa kwa chama hicho, akisema pamoja na taratibu za kisheria na miongozo ya chama hicho, Tahadhari imekwisha tolewa na viongozi wa juu na sasa kilichobaki ni utekelezaji, ikiwemo wanachama wenyewe kutoa taarifa.
Viongozi tuwe imara kuwabaini watu hao ili tuwachukulie hatua zinazostahili, tuwaonye ili wasiendelee na purukushani hizi ambazo hazina tija wala afya kwa chama chetu cha Mapinduzi. Hiyo ndio maana ya uadilifu. Lakini pia itakapofika wakati wake, kama ni mgombea, ufuate taratibu zinazotakiwa, jiepushe na vitendo ambavyo vitaashiria udanganyifu, rushwa na mambo mengine ambayo ni kinyume cha maadili yetu ya kama chama.
Baadhi yao viongozi wanachama wa chama hicho wameeleza pia mtazamo wao athari za kampeni za mapema kwenye utendaji.
Njoo na hoja, tutakuzidi kwa hoja. Tulichokifanya hapa, alichokifanya Mheshimiwa Rais, natembea kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo.
Mkuu wa wilaya atakuwa shahidi, nilimtumia picha hali ilivyokuwa. Lakini serikali ya Mama Samia imetuletea shilingi milioni 200 kwa ajili ya kujenga daraja jipya katika hilo eneo.
Miaka mingapi watu wameshindwa kuleta gari kuaidiwa na rais pale Mkuyuni? Leo Mkuyuni kuna ambulance mpya. Tunamshukuru Mama Samia. Mkuyuni kuna mambo mazuri mengi.
Mkuu wa wilaya Morogoro Musa Kilakala ametumia maadhimisho hayo kueleza mipango ya serikali kwenye utekelezaji wa ilani, akisisitiza mafanikio hayo ni matokeo ya amani iliyopo.
Tunao mradi mkubwa wa Morong'anya ambaye Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka shilingi bilioni 21 kwa ajili ya kukamilisha mradi ule. Ukamilifu wa mradi ule, vijiji 19, kata 6 na wananchi zaidi ya 50,000 watanufaika na upataji wa maji safi, maji salama.
Tahadhari hiyo inakuja ikiwalenga zaidi wanaowania kugombea nafasi za ubunge na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, kwa kuwa tayari chama hicho kilikwisha weka wazi wagombea wa nafasi ya urais na makamu wake. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.
Taarifa yake Omar Hussein toka mkoani Morogoro inatupatia wasaa wa kwenda katika mapumziko mafupi. Nikirejea hapa itakuwa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Hii ni Star TV, mwenyeji wako ni mimi Kinara Charles Machugu.
Msimu huu wa sikukuu, yes, yes, nice to meet you. Hello, Mr. Right. Star Times, si mchezo, katuni za watoto, si mchezo, burudani ya soka, si mchezo, tunafunga mwaka, si mchezo. Star Times, si mchezo.
Sio mchezo kupitia Star Times msimu wa sikukuu. Hapa unashuhudia burudani za Bongo Star Search msimu wa 15 Beyond Borders kila siku ya Jumapili saa 3 usiku, na vionjo ni kila Jumatano saa 2:30 usiku ST Swahili pekee. Na wapenzi wa tamthilia za hapa nyumbani, tamthilia mpya kali yenye viwango vya kimataifa Nice to Meet You kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Ile reality show ya Hello Mr. Right msimu wa 6 kila siku saa 4 kamili usiku kupitia ST Bongo. Watoto hawajasahaulika kupitia chaneli mpya ya ST Toon. Msimu huu wa sikukuu lipia kifurushi cha Mambo au Smart na tukubusti mpaka Uhuru ama Super mwezi mzima bure, na wale wa Uhuru na Super ukilipia mwezi utapata siku 3 zaidi bure. Ama jiunge na dikoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 au dikoda ya dish full set kwa shilingi 56,000 tu. Si mchezo msimu huu.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first, nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi, tofauti na mwanzo.
Miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Umoja wetu, nguvu yetu. CCM oye! Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday CCM. Happy birthday to you.
Hello hello jamani, leo tuko hapa Kijitonyama, tumekuja kutembea mama yetu Mama Kipengere, mwenyekiti wa shina namba 7 Kijitonyama, Chama cha Mapinduzi CCM. Jamani, tuna furaha sana kuja hapa leo kwa sababu jamani, toka mwaka 1983 mpaka leo ni mwenyekiti wa shina la namba 7 Kijitonyama. Kwa hiyo tumekuja kumpa hongera zake na kula naye keki yetu ya miaka 48 ya nini? CCM. Sisi kama wana CCM tukasema kwa nini tusiende kula na mama yetu? Jamani, toka 1983 mnaelewa ni miaka mingapi sasa hizi? Yuko hapa kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Tuna furaha sana, ndio maana tuko hapa tunakula naye keki. Hey! Asanteni sana.
Asanteni sana wanachama wenzangu kufika leo katika shina namba 7. Kwa kweli mmeniheshimisha sana. Karibuni sana na nimefurahi kwa sababu bado mnaendelea uzuri wa yule mama anavyofanya kazi zake, kutupenda sisi wazee na kuwapenda watu wote. Kwa hiyo karibuni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia
Mitano tena!
Mama Samia
Mitano tena!
Asanteni sana.
Miaka 48 ya CCM Dodoma, tunakuja.
Wasaa wa jicho letu mkoani. Mamlaka ya vitambulishi vya taifa NIDA imesema hakuna uhusiano wowote kwenye tarakimu za namba ya NIDA na mwaka wa kuzaliwa mtu. Badala yake upo mfumo maalum unaopanga namba hizo zinazomwezesha mtumiaji kutambulika mahala popote pale alipo. Taarifa yake Sylvester Bulengela inasomwa na Sharifa bin Suleiman.
Hii ni baada ya mamlaka hiyo kudai kusambaa kwa video kwenye mitandao ya kijamii ikitafsiri isivyo sahihi juu ya tarakimu za namba za NIDA, hali iliyosababisha mkuu wa kitengo cha mawasiliano NIDA Geoffrey Tengeneza kutoa ufafanuzi huu.
Na hatutafsiri ile namba ya NIDA kwa vipande vipande. Namba ya NIDA inazungumziwa, inatafsiriwa kwa namna yote ilivyo nzima. Hakuna namna unaweza ukakata namba, baadhi ya namba pale digit 1 2 3 4 ukasema hizi zinazungumzia kitu fulani, hizi 4 4 zinazungumzia kitu fulani, hizi sijui 5 6 zinazungumzia kitu fulani. Hapana. Namba ya NIDA inatafsiriwa na inazungumziwa kwa uhalisia wake ambao ni digiti 20.
Tengeneza anatoa rai kwa vitengo vingine kufuata miongozo ya kazi zao, ikiwa kwa sasa mamlaka hiyo ipo katika zoezi la uhamasishaji wa wananchi kwenda kuchukua vitambulisho vyao kwenye ofisi za NIDA kila wilaya, ikiwa ni zoezi maalum linalofanyika katika mikoa mbalimbali ya Tanzania.
Yawe ni mambo ambayo tayari yanakuwa na uhakika na yatolewe na taasisi ambayo ni authoritative au mtu ambaye ni authoritative kwenye hiyo taasisi ili tusiwachanganye wananchi.
Ili zoezi tumelipa muda maalum, sababu ni zoezi maalum ambapo huo muda ukipita, ina maana na tumejiridhisha kwa mwananchi kapokea SMS, basi tutafunga matumizi ya namba na kitambulisho mpaka pale serikali itapotoa sasa utaratibu wa kufungua hiyo namba. Kwa hiyo tu niwasihi wananchi wenzangu wajitokeze kwenye ile zoezi maalum, wakipokea ujumbe basi wahakikishe wanafika kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kuhudumia.
Sasa changamoto inakuja watu wanapopokea zile message hawazitunzi zile message. Yani anapata anaona tu ni message, anaweza akafuta. Kuna kama wanaotumia simu ndogo wanazi wipe tu, anasema simu imejaa. Lakini ni washauri tutunze zile message kwa sababu zinatupa sisi unafuu kwamba tuna uhakika wewe tulikufikia ukapata message yetu na sasa hivi tunagawa vitambulisho.
Wananchi waliofika katika ofisi za NIDA zilizopo Mkolani jijini Mwanza wanaeleza hali halisi juu ya upatikanaji wa vitambulisho vya taifa.
Tumia kama muda wa miezi 3 hivi sasa mpaka kupata kitambulisho.
Na hapa nimefanikiwa kwa siku ya leo kupata kitambulisho.
Tunashukuru sana kwa kufanikisha zoezi hili la kupata vitambulisho vyetu, vinatusaidia katika shughuli zetu mbalimbali.
Kwa hiyo bila kuwa na kitambulisho cha NIDA, serikali haiwezi kukutambua vizuri. Na nashukuru kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
NIDA mkoa wa Mwanza tayari umezalisha vitambulisho 1,800,000. Kati ya hivyo vitambulisho 1,500,000 vimeshachukuliwa.
Asante. Taarifa yake Sylvester Bulengele imesoma na Sharifa bin Suleiman. Tunaenda katika mapumziko mafupi, nikirejea hapa sekunde chache kutoka hivi sasa ni habari za biashara na uchumi. Serikali ya Tanzania na Italia zimeahidi kuimarisha ushirikiano katika sekta za kimkakati ambazo ni kilimo, nishati, elimu pamoja na uchumi wa buluu kwa maslahi ya pande zote mbili. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam kuelekea kongamano la biashara na uwekezaji kati ya Tanzania na Italia, mkurugenzi wa uhamasishaji uwekezaji Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC John Mnali amesema kongamano hilo litakutanisha wafanyabiashara na wawekezaji zaidi ya 40 kutoka nchini Italia, ambapo kongamano hilo litaangazia fursa mbalimbali ambazo hazijatambulika na kutumika kikamilifu nchini Tanzania, ikiwemo teknolojia za kilimo, uchumi wa buluu, uchumi wa kijani na miundombinu endelevu na sekta ya afya na madawa.
Kwa hiyo katika kipindi hiki, awamu hii ambapo tuna mkutano na wenzetu kutoka Italia, kuna sekta ambazo zimelengwa na sekta mojawapo ni ya kilimo, uvuvi na masuala ya bahari au blue economy kwa ujumla wake, miundombinu, afya pamoja na madawa ya binadamu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari jumla ya kampuni 45 kutoka Italia zimethibitisha ushiriki kwenye kongamano hili. Na sisi kwa upande wetu tumewahamasisha Watanzania ambao wanakaribiwa kama 500 nao wataweza kushiriki kwenye kongamano hili.
Naye balozi wa Italia hapa nchini amesema nchi ya Italia imeonyesha nia kubwa ya kuwekeza Tanzania hasa katika sekta za utalii na kilimo, na uwekezaji huo umechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya Tanzania katika miundombinu ya kilimo, utalii, nishati mbadala na ujenzi wa miundombinu.
Italian institutions consider
Uhusiano wa kiuchumi kati ya Italia na Tanzania umeendelea kukua kwa kasi katika miaka ya hivi karibuni. Biashara baina ya nchi hizi mbili zimeimarika kwa kiasi kikubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo, utalii, jambo ambalo linaifanya Italia kuona haja ya kuwekeza zaidi Tanzania.
Kongamano hilo litakalokutanisha wafanyabiashara na wawekezaji zaidi ya 40 kutoka nchini Italia na Watanzania 500 lina lengo la kukuza biashara baina ya Tanzania na Italia, kuimarisha ushirikiano na uwekezaji na kujenga mitandao ya biashara kupitia mijadala ya wazi, warsha za kitaalamu na ziara za kibiashara. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Punde ni habari za kimataifa. Rais wa Marekani Donald Trump amesema ushuru wa Marekani kwa Canada, Mexico na China ni muhimu. Biashara havitadumu kwa muda mrefu. Mgogoro wa ushuru kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya unaweza pia kuwa tatizo kwa uchumi wa Marekani. Hii itafanya bidhaa za Ulaya kuwa ghali zaidi kwa watumiaji wa Marekani na kuongeza bei kwa ujumla na kuchangia ongezeko la bei. Tukiangazia Canada. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau amesema nchi yake itaanzisha kutoza ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa zinazotoka Marekani kama njia ya kulipiza kisasi kufuatia hatua ya Marekani ya kuweka ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa kutoka nchini mwake. Waziri Trudeau amesema hatua hiyo ya Marekani inazitenganisha zaidi nchi hizo mbili badala ya kuzifanya kuwa karibu.
Hatua hii inajiri baada ya rais wa Marekani Donald Trump mwishoni mwa juma alisaini agizo la kuanzisha ushuru wa asilimia 25 kwa bidhaa za Mexico na Canada, huku asilimia 10 ikiwa ni kwa bidhaa za China. Ikulu ya White House imesema ushuru huo ni majibu kwa nchi tatu ambazo ni China, Canada na Mexico ambazo amedai zinaruhusu dawa haramu kuingia Marekani.
I'm leaving for a very important meeting with President Trump in Washington. The fact that this would be President Trump's first meeting with a foreign leader since his inauguration is telling. I think it's a testimony to this.
Kwingineko, kabla ya kuondoka mjini Tel Aviv katika uwanja wa ndege, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema atajadili ushindi dhidi ya Hamas, pia kuidhibiti Iran pamoja na kuachiwa huru kwa mateka katika kikao na Rais Donald Trump wa Marekani kinachotaraji kufanyika Jumanne hii. Waziri Netanyahu amesema operesheni za kijeshi za nchi yake zimesaidia kuweka mambo sawa katika ukanda wa Mashariki ya Kati na kwamba hilo linaweza kwenda mbali zaidi kwa msaada wa Rais Trump. Rais Trump ambaye tayari amedai kuchangia pakubwa katika usitishaji wa mapigano katika ukanda wa Gaza ameeleza kwamba mazungumzo na Israel pamoja na mataifa mengine ya Mashariki ya Kati yanaendelea vyema. Na sasa tuweke nukta kubwa katika habari hii. Rais wa mpito wa Syria Ahmed al-Sharaa yuko Saudi Arabia kwa ziara yake ya kwanza ya kimataifa tangu kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa rais wa Syria Bashar al-Assad. Sharaa ambaye kundi lake la Kiislamu liliongoza kupinduliwa kwa Assad mwezi Disemba mwaka jana, aliteuliwa kuwa rais wa mpito Jumatano, na Saudi Arabia ilikuwa ni miongoni mwa nchi ya kwanza kutuma salamu za pongezi. Mamlaka ya Syria inategemea nchi tajiri za Ghuba kufadhili ujenzi wa taifa hilo lililoharibiwa na vita na kuufufua uchumi wake. Ni kwa uchache tu kati ya mengi ambayo yamejiri upande wa habari za kimataifa. Punde kutoka hivi sasa nitakujuza habari za michezo na burudani.
Panda na DSTV nasi tukupandishe kwa kukupa burudani isiyo na kifani.
That's a lot.
Kuanzia tarehe 13 Januari hadi Machi 31, lipia kifurushi cha juu na DSTV itakupandisha kwenye kifurushi cha juu zaidi kwa mwezi mzima bure kabisa.
Let's do this.
Kama una bomba, lipia shangwe na DSTV itakurusha hadi kwenye compact.
What a day he's having! The brothers-in-law just got to town.
Panda tukupandishe na DSTV.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema mbio za ubingwa wa ligi kuu ya NBC bado ziko wazi na Yanga ina nafasi ya kutetea ubingwa wao wanaoshikilia kwa msimu mitatu mfululizo licha ya kuwa nyuma kwa alama moja tu dhidi ya Simba. Bwana Shomari huyu hapa na undani wa habari hii.
Klabu ya Yanga inayoshika nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa na alama 42, Jumatano hii inashuka kwenye uwanja wake wa nyumbani wa KMC Complex jijini Dar es Salaam kucheza na Kengold FC ya Mbeya ambayo imefanya maingizo mapya ya wachezaji katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Kamwe amesema nguvu yao wanaielekeza kuhakikisha wanashinda michezo yao ya ligi kwa lengo la kuwawezesha kutetea ubingwa wao wa ligi hiyo.
Kama Young Africans inakwenda kushinda michezo yake yote iliyobakia, automatic Young Africans anakuwa bingwa wa ligi kuu msimu. Kwa hiyo ni sisi tutaamua tuchukue ubingwa tuweke kabatini, kwa maana ya kuurejea na kuutetea, au tuzembee tudondoshe chini. Sasa Young Africans sio klabu ya kuzembea, hasa inapokuja swala la ligi kuu ya NBC, lazima tupambane kwa jasho lote, tuvuje jasho, tuhakikishe mwisho wa msimu tukifanya paredi tunafanya paredi ambayo tumeitolea jasho. Ushindani ni mzuri na niwaombe wanayanga waendelee kupambana. Inshallah mechi ya Ken Gold itakuwa mechi nzuri, lakini umuhimu wake tutakwenda kupambania point tatu pale.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe ametolea ufafanuzi wa mchezaji wao wa kimataifa waliomsajili kwenye dirisha dogo Jonathan Ikangalombo kuwa hana shida yoyote na uamuzi wa kocha Sead Ramovic kwenye kumtumia katika michezo yao ya ligi.
Ikangalombo mambo yake yako sawa in terms of vibali na leseni, kila kitu kiko sawa, lakini sisi kama viongozi, hiyo ni pati yetu ambayo tumeicheza.
Pati ya kwenda uwanjani ni pati ya technical staff ambayo inaanzia kwa mchezaji mwenyewe. Yeye atakapokuwa anaweka juhudi mazoezini, anapofuata mahitaji ya walimu na walimu wakaona mpango kazi wa mechi hii unamhitaji Jonathan Ikangalombo, atacheza. Kwenye timu yetu sisi hauchezi by favor kwamba wewe ni mpya au wewe una jina kubwa, hapana. Wachezaji wote mwalimu ameweka standard, wapambane kwa ajili ya kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo wamesema mchezo wao dhidi ya klabu ya Simba ndio utaamua ubingwa huo, kama utabaki klabuni hapo au na kwenda mitaa ya Msimbazi.
Yanga anapocheza na Simba anabadilika, anakuwa sio Yanga yule, anakuwa mbogo. Unaijua mbogo? Ndivyo anavyokuwa, anakuwa sio Simba, anakuwa mbogo.
Mimi naye bado hajakutana. Kutana mimi na yeye ndo atanipisha pale juu. Nafasi yangu ana yeye, yani pointi zangu anazo yeye. Yeye arukeruke kutana mimi namfunga tu. Yaani najua kutana mimi namfunga.
Kwa hiyo mechi ya marudiano mimi ndio mwenyeji. Na unajua yupo juu kwa pointi moja, nikipiga yeye namaliza pale na kaa juu kwa pointi na magoli kibao. Nitapiga vile vile tano kama mkono aliouweka, natangaza ubingwa.
Kwa sasa Yanga inaendelea na mazoezi huku akiendelea kumkosa mlinzi wao wa pembeni yao Kwasi anayeuguza majeraha. Mbwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Tukisalia jijini Dar es Salaam, wadau wa soka jijini humo wamesema uwepo wa idadi kubwa ya wachezaji vijana kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars utasaidia timu hiyo kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN yatakayofanyika Agosti mwaka huu nchini na yale ya AFCON yatakayofanyika kule Morocco. Tupate taarifa kamili.
Taifa Stars ipo kwenye kundi B la michuano ya CHAN dhidi ya wapinzani wake timu ya taifa Madagascar, Mauritania, Burkina Faso na timu ya taifa ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, huku ikiangukia kwenye kundi C kwenye AFCON ikiwa na Nigeria, Tunisia na timu ya taifa ya Uganda. Baadhi ya wadau wa soka jijini Dar es Salaam wanasema kuwa na wachezaji wengi vijana katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kutasaidia kikosi hicho kufanya vizuri licha ya kukiri uwepo wa changamoto ya ushindani katika michezo hiyo.
Tuna chance kubwa sana, na ukiangalia maingizo mapya kwenye timu ya taifa, kwa mfano kama mchezaji wa Simba mpya huyu Hamza, naamini amekuja kuleta kitu. Kwa hiyo naamini kutakuwa kuna ushindani mkubwa na naamini Taifa Stars itasogea.
Ukiangalia ranki za dunia, Tanzania tupo zaidi ya 100 na huku. Kwa hivyo usidhani kama kuna kutoboa kwa wepesi katika kundi hili, kwa sababu tunakwenda kucheza na majianti wa Afrika ambao wana numbers kubwa katika renki za soka barani Afrika.
Tunahitaji mazoezi sana. Kwa sababu gani? Kwanza kabisa Taifa Stars imepangwa kundi gumu. Cha kwanza ndio hicho.
Wanasema hamasa anayoitoa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika tasnia ya michezo ni sababu nyingine itakayowafanya Taifa Stars kufanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Tumeshuhudia mama akiwa ananunua kila goli, kwa hiyo nahisi Taifa Stars tutafanya vizuri kwa haya mashindano. Na I hope kwa Tanzania sasa hivi tumekuwa wazalendo, jezi sasa hivi zinavalika sio kama zamani.
Kwa hiyo inahitaji uwekezaji wa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunaingia hata 16 bora ya AFCON mwaka huu. Tofauti na hapo, sio Tanzania tukitoboka ile kundi.
Taifa Stars imekata tiketi ya kushiriki mashindano ya AFCON huko Morocco ikiwa ni mara ya 4 kufanya hivyo, huku ikiwa haijashinda mchezo wowote kwenye michezo 9 ambayo imeshacheza hadi sasa kwenye hatua ya makundi. Leonard Nyoni, Star TV, Dar es Salaam.
Abdallah Tilata upande wa habari za michezo kimataifa.
Wabunge wa Missouri katika jiji la Kansas, Marekani wanajiandaa kukaribisha